Kuwa na mtungi tu wa gesi, ndugu zangu wamezungumza hapa, kuwa nao tu wenyewe haunifanyi nifanye upishi ulio safi na salama. Kuwa na gesi yenyewe ambayo ni safi na salama hakunifanyi niwe na upishi safi na salama. Kuwa na hivi viwili bila kuwa na utaalamu wa kupika unaotakiwa, jiko langu niliseti vipi na fuel kiasi gani itoke, hakinipi upishi safi na salama. Kwa hiyo sisi kama jumuiya, ili tushiriki katika kusaidia mchakato wa upishi safi na salama Tanzania, tuna combine yote matatu, na wala sio matatu, ni manne. Ili upate upishi safi na salama, unahitaji teknolojia ambayo ni safi na salama. Inawezekana ni mtungi wa gesi, inawezekana vile vile unahitaji fuel ambayo ni safi na salama, lakini unahitaji ujuzi wa kupika. Jiko langu la gesi huwa nikikosea kidogo linanipa yellow flame badala ya blue flame. Ninapoanza kupika kwa yellow flame tayari sio upishi safi, nimeanza kuchafua mazingira. Ninapopata blue flame ina maana ninapata faida zilizokusudiwa na lile jiko langu la gesi, iwe ni LPG au jiko lolote. Vivyo hivyo ninapotumia teknolojia zingine, iwe ni biogas. Mheshimiwa Judith Kapinga alizungumzia teknolojia zingine mbalimbali. Haya yote yanatakiwa yawe combined. Lakini vile vile nikipikia kwenye kachumba kadogo ambako hakana hata madirisha, ninapowasha na ninapokwenda kuzima jiko langu, ninaweza nikajikuta ninapata fumes au hewa chafu, kwa sababu inakwenda kuconcentrate kwenye kile chumba. Sipati upishi safi na salama, na yule mpishi inawezekana asinufaike na makusudi ya upishi safi na salama. Kwa hiyo pamoja na kuzungumzia nishati safi ya kupikia, sisi tumejikita kama jumuiya ya wadau wa upishi safi na salama kwenye hayo mambo yote manne, ili Mtanzania apate upishi safi na salama.
Nukta TV,